Kiasi hicho.
Au unamaanisha nini?
Namaanisha hamasa ya kufanya vizuri wao kama kuweza kuishikilia timu ya taifa kwenda wao kuibeba mabegani kwenda kufanya vizuri.
Kwani Samatta na Msuva wanapokuwepo hawezi kufanya vizuri?
Wanaweza wakafanya vizuri, lakini wale eji yao imeshaenda, hiyo liko wazi.
Ndio.
Wale ni malegend wa Tanzania.
Mpaka Msuva.
Yes. Msuva kashatumia kia TAIFA Stars takriban zaidi ya miaka takriban 10 sasa na zaidi.
Ndio.
Maana yake kama miaka takriban 10 na ushee, maana yake huyu mchezaji tayari eji yake imeshaenda. Hilo liko wazi, hilo liko dhahiri.
Sasa umri sawa umeshakwenda, si ndio?
Yeah.
Lakini pia tunaangalia impact yako katika timu leo hii Ndio.
Tunaangalia impact, tunaangalia potential. Lakini wachezaji hawa ambao tuko nao, je, wana talent ya kiasi gani ya kuweza kusaidia timu ya taifa kufikia malengo yake?
Ndio.
Je, hawa wachezaji ambao tuko nao vijana wataweza kutumikia timu ya taifa kwa muda gani, kwa muda kiasi gani hapo mbele, either 5 years, 10 years ama miaka ambayo ni zaidi ya hiyo, ambao hawa ndio wanatakiwa wapewe muda zaidi wa kucheza kuliko wachezaji hawa ambao wameshatumikia, wameshapata nafasi kubwa zaidi ya kutumikia timu ya taifa.
Ndio. Sawa, ndio, yani
Unajua siku zote mtu ambaye ameshiba mafanikio ni tofauti na mtu ambaye ana njaa ya mafanikio. Mtu ambaye ana njaa ya mafanikio maana yake bado yeye ataendelea kupambana zaidi na zaidi kwa ajili ya aendelee kupata mafanikio zaidi, tofauti na yule ambaye tayari uko nacho, anaona kwamba yeye tayari uko nacho. Samatta na Msuva ni kana kwamba wachezaji ambao tayari wako nacho, tayari wao ni wakubwa. Yani kuna kitu ambacho kinahitajika zaidi kifanywe na hawa wachezaji.
Sawa,
Washaleta mchango mkubwa, washaleta morali kubwa, lakini hawa wachezaji ambao tuko nao wao kama kocha ameweza kuwaamini kuwaita katika kikosi cha taifa, timu ya taifa, maana yake na wao sasa ni wakati wao wa kuibeba timu ya taifa mabegani iweze kufanya vizuri, iweze kupita katika hii hatua, iweze kuingia katika hatua ya makundi ya michuano ya AFCON kule nchini Morocco, waweze kwenda.